Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Tulianza mlango babu judi wa fili almarufi wal ikthari min alkhairi fi shahri ramadana wa ziyadati min dhalika fi al-ashr al-awakhir. Ikawa tumekomea hapo, tuingie katika hadithi ya kwanza, au sio? Yani mlango wa upaji, ake mtu kuwa na ukarimu na kufanya mambo yaliokuwa mema na kufanya wingi katika mambo ya khairi katika mwezi wa Ramadhani na kuzidisha katika hilo katika hiyo Ramadhani fil ashr al-awakhiri, katika kumi la mwisho. Mtu mkarimu zaidi, afanye khairi zaidi. Na tukafikia hadithi ya kwanza ikaanza an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inatoka Sayyidina Abdullah bin Abbas, mtoto wa yake Mtume sallam, Mwenyezi Mungu amwile radhi na babake. Huyu bwana alikuwa mwanachuoni mkubwa, wanamuita Hibrul Umma. Hibru maana yake mtu mwanachuoni, mwanachuoni wa umma huu, ummatu Muhammadia. Sayyidina Abdullah bin Abbas, mtoto wa ami yake Mtume sallam, alafu mwenyewe Mtume kakaa naye kama kumlea. Mamake halati yake alikuwa ni Maimuna katika wake za Mtume radhiallahu anha, alikuwa ni halu yake yule, kaa naye Mtume siku za sana akiinuka kuswali na yeye anainuka kwa khiari yake, yeye mdogo nasema mdongo wahi ulimaji, basi ndo huyu mdongo ulikuwa umewahiwa ulimaji. Yeye Sayyidina Ali wote walilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa wanazuoni wakubwa wa umma huu. Sayyidina Ali Mtume sallallahu akasema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Na huyu kamwombea dua akasema Allahumma faqihu fi dini wa'allimhu tawila tafasira, mfahamishe katika dini na mfundishe tafsiri na tawili. Akawa hodari sana huyu, akawa anasomesha muda mrefu sana toka asubuhi. Anasomesha kwanza, anaingia watu tafsiri, anasomesha kwanza, anasomesha watu Qur'an, kisha anakuja watu tafsiri, anasomesha mpaka watu wanaongea, alafu anaambia ikhwanukum, maana nyimbo kaa ndani hapa, kuna ndugu zenu wako nje na wao watakuingia ndani. Inatoka dufa ile, wanaingia wengine. Anasomesha kama ni tafsiri, anakwenda nao na wale wametulia kimya na wanajua kuna watu nje, kisha naambia ikhwanukum, wanatoka wale wanaingia wengine, anasomesha kama ni lugha, kisha naambia ikhwanukum, kuna wengine. Sasa mambo ya diwani, mashairi nini, anasomesha mpaka wakati karibu na dhuhuri. Hiyo ndio siku zote kazi yake ilikuwa sana Abdullah bin Abbas. Alafu huyu nafikiri kuna pahala lakini nakuwa nasahau. Huyu alikuwa akikaa mlangoni kwa sahaba mwingine alikuwa mwanachuoni, sijui kama Zaid bin Thabit. Anakaa kizingitini kwake nje anamsubiri atoke amsomeshe. Mpaka linakuja vumbi lile linamfunika lile, kama tunavyocheza mchezo Forodhani vile mchangani. Mmoja alala alafu anafukiwa fukiwa baki ya kichwa tu hivi. Basi linakuja vumbi linamfunika, yeye akaa tu pale anamsubiri shehe wake. Huyu nafikiri Sayyidina Abdullah bin Abbas kama sijakosea. Na akifaidi sana achukua elimu kwa Sayyidina Zaid bin Thabit radhiallahu anhum ajmain. Kwa hivyo huyu ni mwanachuoni mkubwa. Akisema maneno watu lazima wasikilize vizuri. Na watu wengine hao wanamuona huyu masahaba wote sio wengine wanaona kama watu sawa sawa tu kama sisi. Kama ile hadithi ya mwezi yule aliyotoka Shamu kule, sijui inaitwa Kulebi. Alipokuja pale akamwambia vipi, anasema huku Shamu mwezi maandamo. Kwa maandamo huku kwetu mwezi hujaandama. Ambia wewe uridhiki kwamba Muawiya pia naye kauona. Ambia Muawiya hata kama kauona. Sisi katuamrisha Mtume sallam, sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Fungeni kwa kuona na mule kwa kuona, si kwa kuonekana, kwa kuona. Ndio masdari ya raa, ru'yati ile ni masdari ya kuona, sio kuonekana. Basi huyu Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, huyu bwana Anasema Mwenyezi Mungu ile radhi ambaye qala, amesema kana Rasulullah sallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, ajwada nasi, mpaji mno wa watu, mpaji wake mkarimu, mtoaji sana, mpaji. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhana hina alqahu Jibrilu, alikuwa mpaji zaidi katika ule muda ambao anakwenda Ramadhani, wakati akikutana na Sayyid Jibril. Kama Sayyid Jibril anamwathiri, akikutana naye anakuwa ndo mkaribu zaidi. Unafahamu eh? Mtu kukutana na watu wema unaathirika, kana watu wema. Unafahamu eh? Kana watu wema unaathirika nao. Fi suhbati, wanasema Al-Habib al-Habshi, wa fi suhbati al-akhyari kullu ghanimatin, kusuhubiana na watu wema kila ghanima unapata. Na kusuhubiana na watu waovu basi kinyume chake utapata kila radhilatin, kila udhalifu, utakuwa dhalili kusuhubiana na watu waovu, na kusuhubiana na watu wema utakuwa basi wewe utapata, utaghanimu, utapata faida. Basi huyu kila akishuka sana Jibrili, kwa sababu anatoka kwa Mwenyezi Mungu, anatoka kwenye nuru kubwa, akija na Mtume sallam anaipokea nuru ile, anakuwa naye ni mkarimu mno. Sasa anasema wakana, na alikuwa ajwada ma yakunu fi Ramadhani hina alqahu Jibril, vile anakuwa ni mpaji mno kwa ile hali ambayo anakuwa katika Ramadhani, wakati yeye akikutana na yeye Jibril, Jibril akimkuta Mtume sallam, basi anakuwa mkarimu mno. Wakana Jibrilu, alikuwa Jibrili yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhana, sasa Jibril katika Ramadhani anashuka kila usiku chini, anakuja kwa Mtume sallam kila usiku ndani ya Ramadhani. Fayudarisu, basi anadurusu naye, darasa yudarsi fil musharaka, anadurusu pamoja naye, mfahamu anadurusu fil musharaka. Basi fayudarisu, anadurusu naye alquran, Qurani. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huku hadithi anazungumza, anakenda akaanza, alafu anamalizia tena vile vile. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume Mwenyezi Mungu sallama, hina alqau Jibrilu, akatana Jibril anamkuta Mtume sallam, ndo faile ajwadu bil khairi min ar-rihi al-mursala, anakuwa ni mpaji mno wa khairi kushinda ule upepo wenye kutumilizwa, ule upepo mzuri kwa unatumilizwa, unapepea watu wakasikia, ah, huu upepo mwanano. Basi yeye anakuwa ni mkarimu mno, mpole mno, mfahamu tabia yake inazidi katika wakati akionana na Sayyidina Jibril alayhi salam. Haya, sema tayib, sisi nazungumza maneno hayo kwa hayo ya kilugha. Naam, anadusu naye ay fi hikma, katika hikma, fihi ay fi ziyadati judihi inda nikahi Jibril, katika ziada ya upaji wake wakati kukutana kwake Jibril, nazungumza naye kwa sababu ya hikma. Na ay anna mudarasata alqur'ani, anasema anazidi kufafanua kwamba kule kudurusu Qur'ani inasababisha mtu nini, tujaddidu lahu alahda bimazidi ghina nafsi, inajadidi, inafanya upya kwake yeye Mtume sallam alahada, ile ahadi, bimazidi, kwa kujua ghina nafsi, kujua kujitosheleza mtu nayo. Qur'ani ukiwa unaisoma sana inakufanya wewe mwenyewe ujitosheleze na uache mtu kuelekea kwa watu. Qur'ani kila ukisoma inakufanya uwe na tawakkulu na mategemezi kwa Mungu, na kwa sababu ikiwa unaisoma na kuizingatia utakuwa unaifahamu zaidi, utaathirika zaidi, utakuwa unaifanyia kazi. Vitu kama hivi inataka imani. Kuna watu wengine wanahisi kwamba mtu hawezi kuishi mpaka afanye kazi. Ndio imani za watu wengine, Uislamu sawa. Mtu hawezi kuishi mpaka afanye kazi. Itakuwaje hawezi kuishi mpaka afanye kazi? Wangapi wameishi bila kufanya kazi? Wengi tena sana walioishi bila kufanya kazi. Sasa ikiwa ni itikadi muumini kwamba mtu hawezi kuishi bila kufanya kazi, basi hiyo imani yake mtu ni pungufu. Pungufu. Kubwa tawakkul na ipatikane asbabu ya kupata mtu riziki, kupata sababu. Sio kwamba mtu ndo ajibweteke, mimi napata hichi. Sasa watu wengine mtu anaweza kuwa mtu katulia, unaona huyu katulia afanya kazi chochote. Mfahamu? Unajuaje afanya kazi? Wengine katafuta pahala anapata riziki yake, karidhika, akatosheka. Unataka ushindane, ashindane na wewe toka asubuhi, wewe hulali mpaka usiku, wewe na kazi kazi na wewe. Watu wengine hawezi. Fahamu?
Kazi kwa mujibu, unajua mimi napata kitu fulani, hainibabaishi mimi na maisha na dini yangu na ibada zangu na shughuli zangu. Basi shajua kuna kupata, kuna kukosa, kuna kuzidi, kuna kupungua. Itakapokuwa nitachuma, nitakula, nitavaa, nitaviacha tu. Sasa kwani ufanye kazi ya ziada katika kuchuma kichumo cha dunia, ufanye kazi ya ziada katika kuchuma kichumo cha akhera? Mwenye akili afanye hivyo, ataangalia akhera zaidi. Achuma kichumo cha dunia cha kupata haja yake. Ah, nikifa hawa watoto wangu nitakuwa nimeachia nini? Kwani wewe mwanzo uliachiwa nini? Atasema tu au wewe unaona kweli kwamba ukiondokea watoto wako watasambaratika? Imani pia itakuwa inalega lega. Ah, mambo haya nataka mtu akisoma tasawuf ndio atapata yakini na imani. Kama asomi tasawuf atakuwa hawezi kufahamu. Tasawuf inakusomesha mpaka wewe utasema huyu bwana hanipi nafasi mimi. Na ndio ilivyo, ndio alivyoishi Mtume sallam na masahaba. Imekuwaje imepita miezi mitatu nyumba ya Mtume sallam hakujawashwa moto, imekuwaje? Na ule mtume wa Mungu hakujapikwa chakula isipokuwa kula tende na maji. Mtume hajui tawakul, hajui kutafuta kichumo. Anaacha wake kama akajitaka tawakuli yake basi na wake zake pia afanye hivyo. Aswalishe chakula cha kupika pikwa ndani ya nyumba. Unaona, kwa hivyo mtu anakwenda huku unarudi huku. Kila kitu na vipimo. Haya. Kwa hivyo kusoma Qur'ani inakuzidisha imani, na unakuwa mkaribu, unaathirika na Qur'ani, maelezo yake yale na tafsiri yake, ikiwa mtu ana mafuhumu ya kufahamu. Haya. Na ndio inavyotakiwa, sio tuisome Qur'ani bila kuifahamu. Tuisome Qur'ani tuifahamu. Mtu asome Qur'ani pia kwa uzuri. Sio asome Qur'ani tu miaka nenda miaka rudi anasoma Qur'ani, mtu anakosea tu. Haram, apata dhambi mtu. Inakuwaje miaka nenda miaka rudi wewe unasoma Qur'ani unakosea? Ukae kitabu ukasoma ukafuatilia ukajua hapa panasoma hivi, hapa panasoma hivi. Haramu. Pata dhambi mtu. Kama wale al-akhdhu bitajwidi fardhun lazimu man lam yujawid al-Qur'ana athimu. Kuichukua Qur'ani kwa njia ya tajwidi, maana kuleta kwa taratibu, ukasoma kwa ipa kila herufi yake yake. Tajwidi maana yake nini? Itau kulli harfin haqqahu, kuipa kila herufi haki yake. Anasema man lam yujawid al-Qur'ana athimu, asiyesoma Qur'ani kwa tajwidi akaipa kila herufi haki yake, athimu, na anakuwa mwenye kupata dhambi. Sababu ni annahu bihi ilahu anzala, kwa sababu kwa njia ya tajwidi Mwenyezi Mungu ameshusha, akampa Sayyidina Jibril, Sayyidina Jibril alayhi salam akamshusha Mtume sallam, na Mtume sallam akafisha maswahaba kwa njia hiyo kusoma kwa taratibu. Kaambiwa ndani ya Qur'ani, warattil al-Qur'ana tartila, ndio hiyo tajwidi, kuipa kila herufi haki yake. Li'annahu bihi ilahu anzala wa hakadha ilaina wa hakadha minhu ilaina wasala, na hivi hivi kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwa njia ya tajwidi imetufikia sisi. Hapo mtu lazima afanye bidii kusoma Qur'an. Ukija ukisoma Qur'ani kwa uzuri, ukajua na mafuhumu yake, ndio italeta athari ya mambo haya. Juu usome Qur'ani tu kila siku unaona unasoma kama unasoma novel sio kitu gani, magazeti haya. Ufahamu unasoma unaona kusoma ni sawa sawa, unapata dhambi ukisoma Qur'ani na makosa. Kwa nini usome Qur'ani na makosa? Walimu wapo, umri unakupita, mbona vingine unafanya bidii unavijua. Sasa usome Qur'ani kwa uzuri, uipatie. Pata mwalimu anakusomesha, ulipokuwa upajue na kuongoza na ukubali. Kubali hususan kata mingine yote kwenye Qur'ani ukikosea kukosolewa lazima usalimu amri. Kubali. Okay, soma Qur'ani kwa uzuri ende na katika kinachopeleka kusoma Qur'ani kwa uzuri, wewe mwenyewe ukafuatilia yale makurai unakusikiliza na kusoma. Na pia inazidisha zaidi kufahamu Qur'ani watu kusoma kwa hizbu. Watu wakakaa wasoma, akaa mmoja tu ndio mwenye kusahihisha. Ikosea na ile inaleta zile, kwa sababu kosa la pengine lako wewe utakuja kupata kwa mwenzako, utasalimika wewe na kuaibika. Hapa kumbe panasoma hivi hapa. No, hapa kumbe panasoma hivi. Anakosoa wenzako lakini naona na mimi napita hivi hivi hapa. Ndio faida ya hizbi. Na ile kwa ikisomwa sana msikitini, ndio mbali. Twende zetu. Tutakwenda hitimani ile. Kwa hivyo mtume alikuwa mkarimu mno. Wakana Jibril alqahu fi kulli lailatin min Ramadhani fadarisuhu. Msomesha Qur'ani, anadurusu naye. Mudarisuhu kwa naam Qur'an. Ilikuwa aya mudar anna mudarasa al-Qur'an tujadilu lahu ahli mazid ala nafsi wal ghina, na hii ghina utajiri sababu judi, ndio sababu ya mtu kwa mkarimu. Utakuwa mkarimu vipi huna kitu? Unacho kitu. So kitoa watu watajua mkarimu. Anacho anatoa. Huna alafu anasema nikiwa nacho nitatoa. Ukiwa nacho utatoa, huna. Toa ukiwa nacho pande utajulikana mkarimu si mkarimu. Haya. Alafu akasema wa aidan vile vile fa Ramadhani musimu alkhairati, Ramadhani ni musimu wa khairi.
Lianna ni'amillahi fi ala ibadi zaidatun ala ghairi, neema za Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya waja wake ndani ya mwezi wa Ramadhani zinakuwa za ziada katika mambo ya khair, kama tunavyosikia awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nari. Na ile rahma ile likipita kumilio, sio kama ndio rahma imepita, inabaki pale pale, inaingia la maghfira na rahma iko pale pale. Ikimalizika kumi ile la pili, sio kama imekwisha maghfira, rahma maghfira baki, inaingia 13 kumi na nari, inabaki rahma, inabaki maghfira, inabaki na itqu minan nari. Alafu asema fakana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yu'thiru mutabata sunnati llahi ta'ala, anafadhilisha kufuata sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ibadihi, katika waja wake. Famajmuu ma dhukira min alwaqti watanazul fi walmanzuli bi walmudhakara hasala mazidu judi wallahu alam. Ama anasema fakana nabii sallallahu alikuwa Mtume sallam yu'thiru mutabata sunnati llahi, anafadhilisha kufuata mwendo wa Mwenyezi Mungu, sunna, tarika ile njia ya Mwenyezi Mungu katika waja wake. Yeye ndio anakuwa kama kiongozi. Famajmuu ma dhukira min alwaqti, kwa mkusanyiko aliotajwa katika wakati, wanazil fi, na lenye kushuka ndani ya wakati, walmanzul bi, na kile chenye kushukiwa, walmudhakara, annazilu ni Sayyidina Jibril, manzul bi ni Mtume za salam, sawa Walmudhakara, na kule mudhakara kama ulivyosema yudarisihu, hasala mazidu aljudi, inapatikana ndio ule kuzidi kwa ule ukarimu anao sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ajua. Basi fala Rasulullah sallam, basi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam alfau sababia, basi kwa sababu ya Mtume Mwenyezi Mungu, walamu libtida zidat tahkida, imezidishwa ilamu hii kama taakidi kutilia mkazo, fau sababia, basi kwa sababu mafahamu ya kwa sababu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafahamu kwa nini kwamba hina alqau Jibrilu, wakati anapokutana na Jibril, anamkuta Mtume sana, ajwad min khairi, inakuwa ndio mpaji mno, ismu tafdhili, mpaji mno, mkarimu mno kwa mambo ya khairi, min arrihi musa, kuliko upepo ule wenye kutumilizwa kwa watu, upepo ulikuwa mzuri, upepo mwanana musalam, upepo wenye kuachiwa, wenye kutumilizwa, almutlaqa, ndio wenye kuachiwa, yani anao fil isra'i bil judi, upepo unakwenda si haraka, yeye ndio yeye ukarimu wake kama unakwenda kwa kasi zaidi kuliko ule upepo. Mfahamu tumika mambo ya lugha, asra min arrihi wa ubira bil mursala isharatun ila dawami hububiha birahma, ishara kwamba kudumu kwa ile kuvuma kwake ule upepo kwa rahma. Wa ila umumi nafi, na kuenea kunufaisha bijudi kwa ukarimu wake Mtume sallam. Iko upepo unakuja unadumu, kwamba basi yeye Mtume sallam ule ukarimu wake haupungui ndani ya kumi la mwisho, unazidi tu ukarimu wake unazidi tu katika kufanya mambo yake ya khair sallallahu alaihi wasallam. Ila umumi nafi bijudi kama taumu rihu almursala kullama habat alayhi, kama unavyoenea ule upepo ambao wenye kuachiliwa kila unapovuma kuvumia sehemu ambayo inavumia. Tayeb. Katika riwaya nyingine ambayo amepokea Imam Ahmad rahimahullah, mwishoni anasema la yusalu shay'an illa atahu, haombi kitu Mtume sallam ila hutoa ndani ya kumi la tatu, kumi la mwisho. Ala laqad, usikatae japo kidogo toa, nigee shilingi 1000 toa japo 100, usikae ile kumi la mwisho. Hatuwezi kufanya kwamba ndio kwamba kaomba Mtume katoa sana sasa, kampa mtu zizi zima la ngamia, nyingine kampa sijui mbuzi zizi zima. Jamaa akaenda huko, jamaa anambia do, sijaona mtu mimi anayetoa kama Mtume Muhammad sallam. Anatoa mtu kwamba asiyejali kufukarika, na mtu wenyewe alikuwa ni hana kitu, lakini akipata anatoa. Sasa utoaji wake haufanani na mtu mwingine yote. Tukaambiwa kuna watu wametoa sana, kina Sayyidina Uthmani katoa mali nyingi mpaka akamwambia Mtume sallam, wewe hudhuriki tena bwana leo. Kina Sayyidina Abubakar katoa mali yake yote, Sayyidina Umar katoa nusu mali yake, kina Sayyidina Abdurrahman bin Auf katoa sijui farasi karibu 500, lakini ukarimu wote huo hawajamzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye katoa mazizi mazima mazima, mtu chukua ngamia mchukue. Na mtu wenyewe basi wakupewa sio labda mtu mkubwa katika masahaba, anapewa alafu hiyo fundisho kwa wenzake anakwenda huko. Lakini leo anatoa habari, sema leo bwana do huyu bwana ametoka kwa mtu anayetoa ambaye haogopi kufukarika. Hiyo ndio lugha aliyotumia. Lakini kuna mtu anaweza kutoa matajiri gani watu ambao haogopa kufarika, basi tu ile shuhu Shuhu ile pupa lile la kutaka kupata na hataki kutoa mtu, ndio inaitwa shuh. Shuhu mutaa. Mtume sana kwa tahadharisha, maki pupa ile mtu anataka apate, akishapata pia hataki kutoa. Basi hakuwa nayo hiyo, alikuwa akitoa haogopi kufukarika. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Kwa na Bukhari na Muslim. Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi qala musannif, amesema Imam An-Nawawi rahimahullah fi hadha alhadithi, katika hadithi hii fawaidu, na faida nyingi, mina katika hizo alhathu ala judi fi kulli waqtin, inahimiza mtu kuwa na ukarimu katika kila wakati. Wa ziyadatu minhu fi Ramadhan, na kuzidi ikiingia tu Ramadhani mtu azidi zaidi kuwa mkarimu, sio mpaka ingie Ramadhani kumi la mwisho, siku zote mtu awe mkarimu. Haiwezekani mtu kuwa na ukarimu ila kwamba kuna mazoea huko, unatoa toa kwanza, ikifika Ramadhani ongeza kutoa, ikifika kumi la mwisho kutoa zaidi. Ninavyotufundisha hadithi wa inda alijtimai bi ahli salahi wa ziyadatu minhu fi Ramadhani wa inda alijtimai bi ahli salah. Na Ramadhani mtu azidi kumkarimu na kukutana na watu wema. Naona Mtume sana kila kutana na Sayyidina Jibril anazidi kuwa mkarimu, anazidi kuwa mkarimu. Hampi Sayyidina Jibril, Sayyidina Jibril apewa cha nini? Wake wa unaathirika na wale watu wema wewe. Kutana watu wema, kutana na maulama, watu maulia nani, unasema do hao watu wema, unapata kigezo kwao. Wa fi na hadithi Imam Nawawi anaendelea kusema rahimahullah, ziyadatu sulahai, kuzidi kwa watu waliokuwa wema, wa ahlul fadli, na watu wenye fadla, wa takrari dhalika, wao wanazidi kufanya mambo ya kheri, wa takrari dhalika, na kukaririka hilo, idha kana almazur la yakrahu, ikiwa ule mwenye kuzuriwa ule hakiriki, hachukii. Mfahamu watu wafanye hivyo, kumzuru mtu mwema, twende kumfanyia ziara mtu fulani, julikana mwana chuoni, mtu mwema, wali, watu wafanye ziara kila wakati, wafanye kwa wingi, ikiwa watu wachuki. Kama Sayyidina Jibril alimshikia Mtume kila siku ndani ya Ramadhani. Sayyidina Jibril, Mtume sallam akifurahi akishukiwa na Sayyidina Jibril. Nani mbora katika mbora? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna kubwa sana, wala mtu asitaki kipimo baina Mtume sallam na Sayyidina Jibril. Mtume kawa ni afdal. Hiyo ndio itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Alafu wasema wastihbabu al-ikthari min al-qira'ati fi Ramadhan. Hadithi hii Imam Nawawi anatuchambulia, kama hatukufahamu anatutolea mafumu zaidi hadithi, kwamba pia inaonyesha kupendekeza mtu afanye wingi kusoma Qur'ani katika Ramadhani. Wakaunua na kuwa kwake kusoma Qur'ani afdalu min sairi al-adhkar, ni bora zaidi kuliko dhikri nyingine zote ndani ya Ramadhani. Ramadhani ikiingia uradi bora ni kusoma Qur'ani. Tupo Ramadhani ikiingia uradi bora kusoma Qur'ani. Ijumaa ikiingia uradi bora ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uradi bora kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja kwamba na suratul Kafi ipo imewekwa usiku pale baada ya adhana, kabla ya kuingia baada ya adhana pale alfajiri pale adhana ishaingia, mshaadhiniwa adhana kuingia ndani wakati sasa pale. Nini bora, kusoma Qur'ani au kusoma nyiradi? Bora kusoma nyiradi zilizopangwa pale kuliko kusoma Qur'ani. Kuna nyiradi maathuri kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile ndio bora. Sasa fahamu sasa bora kusoma Qur'ani bwana. Mfahamu bora zile zileta Mtume. Kuna nyiradi nyingi kweli. Kwa misikiti na swali mapema mapema, watu soma chochote. Kuna watu wana haraka sana, wanakosa fadhila za nyiradi hizi, tena zina faida kubwa. Haya, twende zetu. Wastihbabu al-iktharu min al-Qur'an min al-qira'ati fi Ramadan wa kun afdalu min sayyid al-adhkar, idh law kana adh-dhikru afdalu, law kana ingekuwa dhikri kwamba ni bora, au musa au masaya laha dafalahu au nini musawi au masayahu, sio masaya iko wao. Kwangu ndo hakuna wao, ndio naona mbona tuseme kineno kwangu kuna wao bwana. Au musawiyan, naam, hiyo ndio sawa. Au musawiyan, naam, au kwamba imekaa sawa sawa baina kusoma Qur'ani na kuleta dhikri iko sawa sawa. Au musawiyan laha, au dhikri iko sawa sawa na ile kusoma Qur'ani. La fa'alahu, Mtume na Sayyidina Jibril sasa wangelifanya hilo lilokuwa bora, kwamba kuleta dhikri kwanza. Wa kauli al-maqsud tajwid al-Qur'ani, na alikuwa maksudi hasa kusoma Qur'ani sana ndani ya Ramadhani ni kuileta Qur'ani kwa tajwidi. Yujabu anhu, hujibiwa hilo bi anna al-hifdha, kwa kuwa hifdhi kana hasilan, kwa hifdhi ilikuwa imepatikana. Mtume kahifadhi kwamba La tuajil bihi, la tuajil, anasema inna nahnu la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi fa idha qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Wakati anasomeshwa Qur'ani na Mtume sallallahu anashushwa Qur'ani na Sayyidina Jibril alayhi salam, akimshusha Mtume sallallahu anaomba usifanye haraka na ulimi wako. Anaonekana kama ana hofu Mtume ile kiteremshwa Qur'ani isije kampotea. Sasa anamsikiliza Sayyidina Jibril na kupokea, alafu kama mtu anataka kufanya tikrari pale kwa pale, na haiwezekani yule anampa aya apokee. Sasa naomba usifanye haraka wewe, sisi tunakusomea Qur'ani, fa idha qara'nahu fattabi Qur'an, sisi tukisomea wewe fuata tu, usipate tabu. Hiyo kukaa kwenye kifua si kazi yako hiyo, hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Kishamdhamiri itakaa kifuani kwako, wala haipotei. Idha qara'nahu fattabi Qur'ana thumma inna alaina bayana, kisha juu yetu sisi ndio kukubainishia hapa ni hivi, tafsiri yake hivi, sio na wasiwasi, pokea tu, mfahamu. Kwa hivyo ni fundisho kubwa kwa kweli la namna kuchukua Qur'ani, kwamba ni ina uzito Qur'ani. Kafundishwa Mtume sana kuichukua Qur'ani kwa uzuri. Kwa hivyo mtu akifahamu uzito kama huo, mwenye akili zake na fahamu zake, atajua hii Qur'ani bana ni darasa nzito, haitaki maskhara. Tayeb. Kwa hivyo bianna alhifdha kana hasila, hifdhi imepatikana, Mtume kahifadhi Qur'ani na Jibril kahifadhi Qur'ani, ndio mwalimu. Wa ziyadatu alayhi, na kuzidi juu yake, yahsulu bi baadhi hadhihi almajalis, inapatikana ziada kukaa katika majalis kama kufanya mudhakara, mfahamu. Hata ilmu kuhifadhi, anasema Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, anasema wa inshitumu an tahfadhu ma alimtumu fadhalika fi takrari darsi wa tadari, mkitaka kuhifadhi yale ambayo mlikwisha kuyajua ni kukariri darasa na kuzingazinga kila wakati, mkawa mnatalii, unarudia ile darasa, unarudia, unarudia, basi nakaa bila kusudia kuhifadhi. Sisi hatuwezi, tunasumbuka sisi. Sisi tuna mambo yetu mengi, shughuli ambazo zimetuzidi. Ndani ya taalimu darasa ulisoma jana uitwalii mara 15. Ile ya nyuma yake ya juzi uitwalii sijui mara 10, sijui ya nyuma yake sijui mara ngapi. Ile ya leo kuitwalii mara 3 haiwezekani. Pita tu juu wallahu rasulullah ushafunga, au bakisha kusomeshwa pengine na wewe ndio ushafunga kitabu ya home. Utwalii darasa ya jana mara 15 na hizo za nyuma pia zinaenda kutwaliwa, inapungua idadi tu. Kaika taratibu, tumesoma hapa taalimu taalim. Mtu arudi tu atizame ule mlango namna mtu anavyotaka kujifundisha. Ndio kikapewa jina kitabu Taalimul Mutaallimi Tariqa Taallumi. Kumfundisha mwenye kujifunza njia ya kujifunza. Kwa hivyo ile ndio mafunzo mazuri. Hakuna watu wanajua kufundisha dini masomo kama watu wa dini. Hapa imewekwa teacher training sijui, ndio inamfundisha hii taalimu, ndio inamfundisha mtu namna gani asome, namna gani alafu naye asomeshe. Atapata mle namna gani watu kusomesha. Unapewa kitu ambacho unaweza kukipokea, utaweza kukitalii, utaweza kukihifadhi. Ndio elimu ilivyo. Lakini sisi hatuhifadhi, sisi tunatalii tu kama tumejaliwa kutalii tu basi. Elimu hii watu wanatunga vitabu hawa, hivi vitu vyote wanavitunga vitu kichwani mwao hivi. Utastajabu. Alafu anajua sana anza hivi katikati kutakuja hivi mwisho hivi. Na akifika katikati anasema kitu hichi nimekizungumza mlango kadhaa. Sio utasema tu kompyuta gani? Kompyuta si imefanywa na mtu. Kuliko kompyuta au maulama mambo yao. Haya. Kwa hivyo hadithi akasema Imam Nawawi kamaliza hapa. Haya, hadithi hii faida yake fawaidul hadith, faida yake qala Nawawi, kumbe kasema pia maneno ya Imam Nawawi kataja. Hatuna haja kurudia huko. Tumalize hadithi iliyobakia. Wa an Aisha ndio radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amlaradhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallam alikuwa idha dakhala al-ashru, inapoingia 10 la mwisho lile, ahya al-laila, usiku mzima anauhuisha sallallahu alaihi wasallam, hakuna kulala. 10 la mwisho leo usiku mzima anauhuisha. Naam, yarhamukallah. Wa aiqadha ahlahu, alafu anaamsha watu wake zake wale. Haya jamaa, amkeni. Hiyo tena hakuna nini hapa, amkeni muda hata kama mtu ana yuko ndani ya siku zake, inuka kaa kitako, leta japo dhikri, kuna kulala. Washadda almizara, na hupania. Almizara ni pahala palipofunga kile kikoi, funga izari, lakini maksudi yake ibara hii kwamba anapania. Pia ina maana nyingine. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Wa Aisha, hadithi kwa Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amradhi, qalat, amesema Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio mkewe huyo anajua nyumbani yaliyokuwa ndani ya nyumbani kwake, na yule Sayyidina Abdullah ibn Abbas pia mtoto wa nyumbani yule anajua alikuwa ndani ya nyumba. Kana Rasulullah sallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, idha dakhala al-ashru al fihi lil-ahdi, hii al hii al-ashru kila mmoja anafahamu, anasema lil-ahdi hii kila mtu atafahamu. Naona hii kitabu la akhir, lakini kila mtu anajua hili kumi hili ni la mwisho lil ahdi, maana ya kufahamu mwenye mtu anajua kumi hili zote tunaambiwa sisi ni kumi la mwisho. Kumi la kwanza hili kwa utakuwa wewe kufahamu tokea kwanza. Sawa eh? Anasema wal muradu al akhir adhihni lil ahdi dhihni, maki ya akilini hali hii lil ahdi kufahamu lidhihni kwa ajili ya akili. Akili inafahamu kwamba hii hali hii ya kwamba ni kumi la mwisho hii kusudiwa. Wal muradu al akhir, kumi la mwisho. Ahya laila, huisha usiku. Anahuisha kwa jambo gani? Bilqiyami fihi, anasimama kusali. Sio anasimama tu, anasimama kusali. Wa aiqadha ahla, wanaamsha watu wake. Dalalatan, inajulisha lahum, kwa wao, ala mahali alkhairi, pahala pa khairi, wa i'adati lahum, na kuwarudisha wao, ala tahsilihi, kupata ile khairi. Wa shiddati almizar, wa shadda almizara, mubalaghatan fil judi wa amali alkhairi. Hii hasa mubalagha, kwenda mno katika kufanya bidii, fil jiddi, kufanya bidii, wa amali alkhairi, kufanya amali za khairi. Wal hadith, hadithi hii sabaqa, imetangulia, mashruhan, yenye kutolewa sherehe, qariban, nyuma kwa karibu imepita. Wa auradahu almusannif, lakini kaileta hapa mtunzi huna hapa shahidan, kwa kutolea ushahidi, hali ya kutolea ushahidi, liqaulihi, kwa neno lake, wa ziyadata min dhalika fil ashri alawakhir, katika mwanzo wa mlango alipokuwa anazungumza kichwa cha habari kwamba na katika kuzidisha kufanya khairi mtu katika kumi la mwisho. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Fawaidul hadith, faida hadithi hapana haikutajwa hii hadithi ya mlango mwingine huu. Kwa hivyo kama huku pia kasema hivyo hivyo, taqaddama sharhuhu wa takharijuhu fil babi kadha fadlu qiyam lailatul qadri, metangulia nyuma huko. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Masomo mlango mfupi la sepa taadhiniwa.